Shinyanga, mradi wa bomba la mafuta unapita kwenye wilaya moja ya Kahama, na kwenye wilaya hii ya Kahama mradi una urefu wa kilomita 54.72, ndio urefu wa bomba, ndio urefu wa kipande cha bomba kwa wilaya ya Kahama, ambazo kwa eneo hili la kilomita 54.72 tuna idadi ya waguswa 619. Katika hawa waguswa wote 619, utwaaji wa ardhi umekamilika kwa asilimia 99 kwa sababu waguswa 609 tayari wamekwisha kupokea malipo yao ya fidia kwa mujibu wa sheria. Lakini hawa 10 ni wale ambao Abasi alisema kuna changamoto hizi na zile, aidha hawapo ama wana kesi za mirathi ama kuna kesi kwenye mabaraza ya ardhi. Kwa hiyo hawa maana yake ni kwamba mchakato wao wa fidia utafanyika mara tu aidha wakipatikana ama wakikamilisha changamoto zao walizonazo kwenye mabaraza ya ardhi pamoja na mahakamani. Lakini pia kwenye wilaya ya Kahama tuna waguswa 12 ambao walipoteza makazi, tunawaita physically displaced persons. Lakini katika hao 12, 10 walichagua kujengewa nyumba, wakati wawili walichagua kulipwa fedha ili waende wakajenge wenyewe. Wale waliochagua kujengewa nyumba ambao ni 10 tayari wamejengewa nyumba. Zimejengwa nyumba 12 kwenye wilaya ya Kahama kwa sababu kuna mguswa mwingine anaweza kuwa anamiliki nyumba zaidi ya moja. Kwa hivyo wako 10, lakini nyumba ziko 12 na ziko kwenye kata za Wendele, Zongomela, Mungula pamoja na Isagehe. Lakini pia hawa wamekwisha kukabidhiwa nyumba zao, walikabidhiwa mwaka jana mwezi wa 8 na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kahama ndiye aliyekabidhi nyumba hizi kwa hawa waguswa. Lakini sambamba na kukabidhiwa nyumba walipewa muda wa waranti wa mwaka mmoja, ambapo wakileta changamoto yoyote inayohusiana na nyumba, basi mradi unawatumia wakandarasi wale kurekebisha changamoto hizo kwa muda wote wa waranti ya mwaka mmoja. Tulikuwa na makaburi 25 kwenye wilaya ya Kahama na yote yamehamishwa, yamekuwa relocated mwaka jana, na uhamishaji huu wa makaburi ulihusisha mila na desturi za familia zinazomiliki makaburi yale. Hapakuwa na changamoto yoyote, yote yaliweza kuhamishwa salama. Lakini sambamba na hilo pia tuna zoezi la kuendelea kuwagawia chakula waguswa ambalo lilianza mwaka jana mwezi wa 10. Waguswa wanatofautiana, wako wenye mkataba wa kupata chakula kwa miezi 6 na wengine wana mkataba wa kupata chakula kwa miezi 12. Wale wenye miezi 6 tayari tumekamilisha kwa sababu tulianza mwezi wa 10 mwaka jana, lakini wale wenye miezi 12 tunaendelea nao. Sambamba na hilo, tuna kamati ya watumishi kutoka manispaa, wataalamu mbalimbali kutoka manispaa ya Kahama ambao ni watumishi wa serikali, ambao tunakuwa na kikao kila robo ya mwaka kwa lengo la kuangalia ongezeko la watu kwenye wilaya ya Kahama ambazo linapelekewa ama linachangizwa na shughuli za mradi wa bomba la mafuta. Tunaita project induced immigration. Huwa tunafanya hivi vikao kila robo mwaka kuangalia trend ikoje. Kwa hivyo wataalamu kutoka idara mbalimbali wanatupatia taarifa zao na tunajadili kwa pamoja na kukubaliana kwamba tufanye nini ili ongezeko la watu ambalo linaweza ikasababishwa na shughuli za mradi lisiathiri wilaya ya Kahama kwenye nyanja tofauti tofauti. Lakini pia tuna mfumo wa kupokea na kusikiliza na kutatua malalamiko. Kwenye maeneo mengi ya wilaya ya Kahama huwa tunabandika tangazo hili ambalo hapa juu watakutana na namba yangu ambaye ndiye ninahusika na mahusiano kwa mkoa wa Shinyanga, lakini chini yake tunaweka namba ya bure ya kampuni. Mtu anaamua anipigie mimi ama apige namba ya bure ya kampuni. Lakini hapa pia kuna watu wengine tofauti na mimi walioko ofisi ya Dar es Salaam, na mwisho kuna waratibu kutoka TPDC pamoja na Wizara ya Nishati. Yote hii tunaifanya ili kutoa wigo mkubwa. Mtu akiwa na jambo lolote anataka kuwasiliana na mradi, basi atachagua yeye atumie yupi au namba ipi kufikisha lile ambalo anahitaji kulifikisha kwenye mradi. Na tukilipata basi tunatumia mfumo wetu wa upokeaji na utatuzi wa malalamiko, ambapo tutamsikiliza kwa kushirikiana na serikali ya ngazi ile husika, kama ni mkoa, ni wilaya, ama ni kata, ama ni kijiji. Baada ya hapo tutafanya uchunguzi wa malalamiko hayo ili kuweza kupata suluhu. Kwa hatua ya kwanza tukifanya uchunguzi tukipata suluhu, maana yake ni kwamba tunafunga yale malalamiko yale kwamba tumesuluhisha. Tukikosa kupata suluhu kwa awamu ya kwanza, basi tunaingia hatua ya pili ambapo Inatengenezwa kamati maalum kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Kamati ile ikifanya uchunguzi itapendekeza majibu. Tukipeleka majibu kwa mlalamikaji, akiyapokea na kukubali, basi tunafunga malalamiko kwamba tumesuluhisha. Lakini akikataa, basi tunaenda hatua ya tatu ambayo ni kutafuta mtu wa upande wa tatu ambaye hafungamani na yeye mlalamikaji au hafungamani na sisi walalamikiwa. Basi mtu huyu atafanya uchunguzi na kuleta majibu ambayo ni mapendekezo. Tukiyapeleka kwa mlalamikaji na akikubali, basi tunaamini tumetatua na tunafunga malalamiko yale rasmi. Lakini kwa hatua ya tatu asiporidhika, tunampa nafasi ya kwenda mahakamani kutafuta haki yake.
Kilomita zaidi ya 2 ikashuka kwenda mpaka mita 100, 500, 500, ikashuka kwenda mpaka mita 30. Unaweza kuona ukubwa wa kilomita 2 kushuka mpaka mita 30 ambazo ndio sasa zimechukuliwa hizo mita 30 kama njia ambayo mkuza huu utapita ili bomba lijengwe katika hizo mita 30. Lengo la kufanya haya yote ni kupunguza athari kwenye jamii pamoja na mazingira. Bomba hili lina urefu wa kilomita 1443 ambapo kilomita 296 ziko upande wa Uganda na kilomita 1147 ziko upande wa Tanzania. Kwa ufupi ni kwamba asilimia 80 ya mradi huu iko upande wa Tanzania na asilimia 20 iko upande wa Uganda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata tu ukiangalia katika hizo namba unaweza kuona wanufaika pia katika mradi, nchi yetu pia ni wanufaika wakubwa kwa kiasi hicho ambacho bomba linapita kwenye eneo letu. Huo ndio ufupisho wa bomba hili ambalo litasafirisha mafuta haya kutoka Uganda kwenda pwani ya Chongoleani Tanga, ili mafuta haya yaweze kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Kama nilivyosema, mafuta haya ni mafuta ya Uganda, sio mafuta ya Tanzania. Yeah. Wabia hawa ni kampuni ya Total Energies ambayo inamiliki asilimia 62. Kampuni ya mafuta ya Uganda inaitwa UNOC inamiliki asilimia 15. Kampuni yetu ya Petroleum, Tanzania Petroleum Development Corporation TPDC, ambayo TPDC ni mwakilishi wa serikali ya Tanzania kwenye huu mradi, anamiliki asilimia 15, na kampuni ya China inaitwa CNOOC inamiliki asilimia 8. TPDC kama mwakilishi wa serikali ya Tanzania inamiliki asilimia 15. Kwa hiyo maana yake sisi kama Watanzania, sisi kama nchi ni wabia kwenye huu mradi. Kwa hiyo tunapozungumzia mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, tunazungumzia mradi wa Watanzania, kwa sababu sisi kupitia serikali, serikali kupitia TPDC imewekeza kwenye huu mradi. Kwa hiyo tunapozungumzia mradi huu, mradi tuuone kama ni mradi wetu sisi na unatugusa kila Mtanzania mmoja mmoja, kwa sababu mafanikio ya huu mradi yanakwenda kugusa maisha ya watu wengi huko mbeleni, wakati ambapo uzalishaji utakapokuwa umeanza. Lakini kufikia hata sasa tayari mafanikio mengi sisi kama nchi tumepata, yakiwemo ajira nyingi ambazo zimetolewa kwa Watanzania, ikiwemo sisi wenyewe ambao ni Watanzania na tunafanya kazi kwenye huu mradi. Kwa hiyo wabia hawa wamekaa pamoja na wakakubaliana kuwa na huu mradi wa EACOP ambao utakuwa unasafirisha mafuta haya kutoka Uganda kwenda pwani ya Chongoleani Tanga, ili mafuta haya yaweze kufika kwenye masoko ya dunia.
Umesema hapo Uganda ina asilimia ngapi?
Serikali ya Uganda asilimia 15. So serikali ya Uganda kupitia UNOC ina asilimia 15 na serikali ya Tanzania kupitia TPDC pia ni asilimia 15. Bomba hili wakati wa uchimbwaji wake au wakati wa ujenzi wake ni bomba ambalo litachimbwa na kuzikwa chini ya ardhi, sio bomba ambalo litakuwa juu ya ardhi. Na bomba hili litasafirisha mafuta ambayo ni ghafi. Mafuta ghafi ni mafuta ambayo bado hayajasafishwa, ni mazito, yana uchafu mwingi, kwa hayafai kwa matumizi mengine yoyote, ni mpaka yatakaposafishwa na kuwa mafuta safi. Lakini kwa haya yanayosafirishwa kupitia bomba hili ni mafuta ambayo ni ghafi, ambayo hayafai kwa matumizi yoyote, kwa sababu bado hayajasafishwa na kupata ile tunasema bidhaa ya mwisho ambayo inaweza kutumika moja kwa moja na mlaji.
Katika ujenzi wa bomba hili hapa inapoonekana kwenye mchoro huu, hapa na hapa, hivi ndio visima vya mafuta ambao viko upande wa Uganda kwenye ziwa Albert, ambao visiwa hivi ndio vitakuwa vinatoa mafuta pamoja. Hii nyekundu ndio bomba ambalo tunajenga. Kwa hiyo visima hivi vitatoa mafuta huku na huku, vitaleta mafuta haya kuja kwenye hili bomba, alafu yatatoka hapa sasa, kutoka hapa Uganda Hoima kwenda moja kwa moja Tanga. Hapa ndio Tanga ambapo kutakuwa na matenki yanayopokea mafuta haya tayari kwa ajili ya kuja kupakiwa na meli ambazo zitakuwa zinakuja kupakia mafuta kutoka pale ili kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Hivyo basi, wakati wa ujenzi huu kutakuwa na makambi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa huu mradi, na makambi hayo yatakuwa upande wa Uganda, lakini upande wa Tanzania pia. Kambi hizi, kuna kambi sita ambazo tunajenga sasa hivi. Hizi kambi sita, mbili zitakuwa upande wa Uganda na nne zitakuwa upande wa Tanzania. Hizi ni pumping station au ni vituo vya kusukuma mafuta, kwa sababu mafuta haya ni mazito na yanapokuwa yanakwenda yakiwa bado ni mazito sana, kwa sababu yana asili kama ya nta. Kwa hiyo yanahitaji kusukumwa ili yaweze kufika kwa mtiririko au kwa kiwango ambacho kinatakiwa kule Chongoleani Tanga. Kwa hiyo vituo viwili vya kusukuma mafuta vitakuwa upande wa Uganda na vituo vinne vitakuwa upande wa Tanzania kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia kutakuwa na vituo vingine viwili vya kupunguza kasi ya msukumo wa yale mafuta, ambao vituo hivi viwili vitakuwa upande wa Tanga. Lengo ni kwamba vituo hivi sita ambavyo vinapeleka msukumo wa yale mafuta yatakapofika karibu na kwenye tenki pale mkoani Tanga, yatapunguzwa spidi ili yaweze kuwa yanakwenda kwenye flow nzuri au kwenye mtiririko mzuri, yaweze kuingia kwenye matanki kwa utaratibu ambao utakuwa umetakiwa. Kwa hiyo kwa kuwa na hivi vituo, wakati wa uendeshaji wa mradi kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kwenye maeneo mbalimbali ya huu mradi. Kwa upande wa Tanzania, mradi umepita kwenye mikoa 8. Mkoa wa kwanza ni mkoa wa Kagera, umepita mkoa wa Geita, umepita Shinyanga, umepita Tabora, umepita Singida, Dodoma, Manyara pamoja na Tanga kwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona ni mikoa mingi ambayo mradi huu umepita na umegusa waguswa tofauti tofauti kwenye hii mikoa yote. Lakini kama nilivyosema, bomba hili, ule mchoro kule kulia unaonesha jinsi gani bomba hili litaweza kufukiwa chini. Kwa bomba hili baada ya kuchimbwa na ujenzi wake kukamilika, litafukiwa chini, ardhi yake ya juu itafunikwa, na baada ya kufunikwa, ule uoto wa asili uliokuwa huko juu ya ardhi utarudishiwa kama ilivyokuwa awali, ili kuweza kurudishia uoto ambao ulikuwepo kabla ya sisi kufanya ujenzi wa bomba la mafuta. Video hii fupi inaweza kuonesha kwa ufupi yale ambayo nilikuwa nayazungumza, hasa kuhusiana na ujenzi wa bomba, namna gani utachimba ule mkuza, ule mtaro wenyewe katika ile njia ya Mkuza, lakini bomba litakapofukiwa na baada ya kufukiwa nini kitafanyika, ili pia muweze kuona ni kwa namna gani tumejaribu kukwepa athari za kimazingira kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba hali ya uoto iliyokuwepo kabla ya ujenzi inarudishiwa baada ya kumaliza ujenzi.
The construction sequence. The survey.
Ni asilimia zaidi ya 99 tayari watu hawa wameshapatiwa fidia zao na wameshaondoka maeneo ya mradi, na zoezi zima la uchukuaji wa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa mradi limeshakamilika. Hawa wachache ambao wamebaki kutoka asilimia chache zilizobaki ni wale ambao hawajapatiwa fidia zao kwa sababu mbalimbali ambazo zipo kwa upande wao. Wengine wana kesi mahakamani za mirathi ya kifamilia, wengine wana migogoro ya ndani ya kifamilia. Kwa hiyo wamepewa muda waweze kukaa na kumalizana kabla si hajaenda kumalizana nao kwenye upande wa kuwapatia fidia zao. Lakini wengine pia hawakuwa wanapatikana. Nakumbuka hata mara ya mwisho tulizungumza, Nilieleza kwa namna gani redio za mikoani huku zilisaidia sisi kuweza kuwapata hawa watu, kwa sababu wengine walikuwa hawapatikani kulingana na mawasiliano, lakini tulitumia redio kufanya matangazo na baadaye walipatikana. Katika fidia ambazo zimetoka, kuna fidia ambazo hawa waguswa walipatiwa kama fedha taslimu, lakini kuna wengine ambao walijengewa nyumba mbadala. Nyumba 339 zilijengwa kwa upande wa Tanzania na nyumba zote zilikamilika kwa mikoa yote 8 na zilikabidhiwa kwa waguswa husika, na hapa tunapoongea sasa baadhi ya waguswa wote wanaishi kwenye nyumba zao ambazo walikabidhiwa. Baada ya kukabidhi nyumba hizi zinakuwa chini ya uangalizi wa mradi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kutakapotokea changamoto yoyote, muda wowote, mradi utafika pale na kuweza kusaidia. Hivyo basi, picha ya juu upande wa kulia ni picha ambayo ilipigwa siku ya mwisho ya kukabidhi nyumba ya mwisho kwa upande wa Tanzania, ilikuwa ni Tanga, na hii ya chini ilikuwa ni kukabidhi nyumba ya mwisho kwa upande wa Uganda. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha nyumba ambazo baadhi ya waguswa walikuwa nazo kabla na baada ya sisi kwenda kuwajengea nyumba nyingine. Nyumba za juu ni nyumba ambazo walikuwa nazo kabla, nyumba za chini ni nyumba mbadala ambazo tumewajengea. Nyumba ambazo tumewapatia waguswa wetu ni nyumba ambazo zina matanki ya kuhifadhia maji ya lita 5,000, zina mfumo wa umeme wa jua ambao unaweza kuvuna umeme mwingi wa jua wa kutumia, lakini pia nyumba hizi kwenye mfumo wake wa umeme umewekwa mfumo wa umeme ambao ni wa umeme wa kawaida, sio wa sola peke yake, ikiwa na maana maeneo mengi ambayo nyumba hizi zimejengwa, miundombinu ya umeme haijafika, ili baadaye basi miundombinu hii ikifika, yule mguswa aweze kuunganisha umeme wa kawaida mwenyewe kama atataka. Lakini kwa sasa hivi.